Wakati uko Mbeya, kutambulika kwako umetambulika ukiwa umeshafika hapa Dar es Salaam ama ulipokuwa Mbeya?
Hapana, mimi nimeanza kusikika Dar es Salaam tangu nikiwa Mbeya.
Okay.
Na namshukuru Mungu tayari jina langu lilikuwa limeshaanza kuwa kubwa pale Mbeya. Na mnamo mwaka 2018 nilifanikiwa kutoa albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Ni Yesu.
Ndio. Oh yes, ambayo inaitwa Ni Yesu. Okay, sawa.
Yes, lakini wimbo mmoja ambao ulikuwa mkubwa sana ulibeba pia albamu ulikuwa unaitwa Sitoki.
Yeah.
Yes, jamani kwa Yesu kunono.
Tayari.
Jamani kwa Yesu kunono, tunaimbaga na tenzi.
So ilikuwa wimbo wa baraka sana, na nakumbuka 2019 mwishoni sasa ndipo Mungu akanipea kibali cha mimi kuja huko Dar es Salaam, kwamba kuja kuishi moja kwa moja, kwa sababu hapo awali nilikuwa nakuja nakaa wiki moja natengeneza mazingira nini na narudi tena Mbeya.
Ah, tayari sana ile ngoma. Sawa sawa.
Lakini 2019 mwishoni nikasikia sasa sauti kwamba ni wakati wangu sahihi wa kuja mjini Dar es Salaam, na nikaja.
Ndio. Yeah. Yes.
Kiukweli safari yangu imekuwa ya baraka sana, nimeona hatua kila itwapo leo.
Sawa.
Naam.
Toni yako kwenye kuongea na kwenye kuimba inagonga sana Kongo.
Naam.
Watu hawajawa wana wasiwasi kwamba wewe ni raia wa Kongo.
Nimepokea yani DM nyingi sana na watu wengi ambao labda wako nje, Wakongomani wanauliza, "Hey, are you Congolese?"
Ndio, ndio.
Na ndo naambia no. Ni vile tu kwa sababu ndo muziki ambao nimejifunzia kwenye kuimba, kwa nimekuwa na ile tonation yao.
Oh yes.
Yeah, naam.
Ya kule, okay. Hadi ukiongea sometimes. Na kwa nini Mwananzambe? Maana naisikia sana.
Kibonge Yesu mwana Nzambe, mtoto ya Mungu.
Okay. Mtoto ya Mungu.
Yeah, ndo vile.
Okay. Na umeshawahi kufanya kazi na mwimbaji kutoka Kongo?
Yes, yeah, nimefanya na recently nimefanya na mdogo wangu anaitwa Ben Power.
Oh yes.
Yeah, tumefanya wimbo mzuri sana. Huo wimbo nimemshirikisha Ben Power na yupo na ndugu yangu Frank Church Boy, so watu wakae tayari.
Okay.
Yaani kuna mambo mengi sana yanakuja.
Wow.
Yeah. Na nimefanya pia na Neema Mudosa wimbo wa wakati.
Umeshawahi naye ni wa kule Kongo.
So ni wa kule kule.
Okay, sawa.
No.
Umeshawahi kwenda Kongo?
Kwa kweli sijawahi, ila natamani sana.
Pamoja na kuwapenda na kusimama kwenye hizo donation, hujaenda Kongo bro?
Si nimeenda katika ulimwengu wa roho, lakini bado tu
Una mpango huo?
na mpango, yes, yeah, sana.
Okay.
Yaani watu wengi sana ambao wapo kule wananibariki sana sana.
Ndio.
Kina Mike Kalambay, kina wako wengi, wako wengi sana.
Safi sana. Nyimbo zako mara nyingi zimekuwa ni zinaliza sana. Ni nyimbo fulani hivi unalalamika sana na huwa nakwambia mara kwa mara.
Naam. Naam.
Ni eneo ambalo umejipata huko ama huwa inatokea tu wakati unaandaa nyimbo zako?
Siwezi sema kwamba ni eneo ambalo nimejipata, lakini naona ni pahali Mungu ameniitia kwa ajili ya mioyo ya watu kuinua.
Okay. Pahali Mungu ameniitia.
Yes.
Da. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo.
Basi ni sehemu.
Okay, safi sana. Na hapa katikati umeachia nyimbo nyingi sana ambazo zimekuwa za baraka kweli kweli, na kila mtu anajisevia wimbo wake anaotaka.
Naam. Kweli kabisa. Naam, naam.
Binafsi wewe ni wimbo gani unakugusa kwenye nyimbo zako?
Nyimbo zote zinanigusa kabisa.
Ah, bwana we.
Kila wimbo una.